Ni aje?
Ah, mambo hapo vizuri sana sana.
Usalama upo? Yaani mimi nakwambia joto. Kama unakumbuka ile nyimbo ya mwanadada ambaye anaitwa, nimesahau jina lake, ni mwanamuziki fulani wa huko Tanzania, aliimba kwamba ili joto hasira.
Oh, ili joto hasira.
Ayo.
Huyo anaitwa Lady Jaydee.
Naam.
Yeah, Lady, huyo anaitwa Lady JD.
Sasa ndo ili joto ambalo tunalipata hapa nchini Marekani, tunaweza tukasema ni la hasira kweli kweli.
Na afadhali sisi kwa sababu wapo watu wengine ambao wapo majimbo ya Arizona.
Yes.
Ni hatari.
Ah, sasa ndo shida.
Hao ni hatari sana.
Okay, bada. Kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kama unavyojua bwana, imekuwa jambo la kawaida, imekuwa jambo la kawaida hasa kwa binadamu, hasa pale mtu anapokufa, watu wanaposti.
Okay.
Unakuta huyu anaposti na mwingine anazungumzia kile ambacho anakijua kuhusu huyo aliyekufa, na wengine wanaongelea mengi sana mazuri kuhusiana na huyo mtu.
Ndio.
Lakini swali limekuwa kwamba kwa nini uzungumzie mazuri ya mtu pale ambapo tu anapokufa? Kwa nini isiwe pale ambapo bado yupo hai? Kwa nini? Ha?
Yeah, okay.
Si hiyo ni kama unafiki?
Ah, sio unafiki. Huyo sio unafiki. Kiupande wangu labda mimi naweza nikasema kwamba kuchukua nafasi ya kuzungumzia mema ya mtu, sawa, bado ni mzima.
Yeah.
Unajua unaweza ukamzungumzia mema leo, kesho akatenda mabaya. Ina maana kwamba yale ambayo umeyatenda leo, aidha yale ambayo umeyashuhudia leo kwa ajili yake, sawa, yanaweza yeye mwenyewe huyo mtu anaweza akaja kuyapindua kesho. Na ndio maana binadamu waga tunachukua nafasi ya kufanyeje, ya kumzungumzia sasa mtu akishakufa, sawa, kwa sababu baada ya kufa, sawa, binadamu baada ya kufa, sawa, baada ya kuiaga dunia, ina maana kwamba hakuna tukio lingine ambalo anaweza akalifanya, sawa.
Kwa hiyo akifa hata sio atapindua meza tena. Okay. Yeah. Akalifanya. Okay.
Lakini sasa si kana kwamba binadamu, kila binadamu ndo ambao waga anaongelewa mema baada ya kufa.
Okay.
Hapana, wapo binadamu ambao waga wanaongelewa mabaya yao.
Wengine. Lakini mara nyingi tunakuwa tunasikia watu wakizungumzia tu mazuri ya mtu.
Yeah.
Okay. So, bana, mimi sitaki tuzungumze sana. Huu sio muda wa kupoteza mate, si unajua?
Kweli eh?
Sasa kuna video ambayo nataka uplay hapo. Kuna video ambayo inazungumzia kuhusu kile ambacho kinaendelea. Kama unavyojua bwana, tulipata msiba huko pande za Georgia.
Okay.
Kuna mwanadada fulani ambaye anafahamika kwa jina la Mapendo.
Okay. Okay.
Ambaye alikuwa anaishi huko Georgia, naweza nikasema hivyo kwa sasa.
Okay.
Lakini kama watu ambao wanamfahamu pamoja na wasanii mbalimbali, TV mbalimbali ziliwahi kufanya naye interview kama vile Kaka Jambazi TV, Gapawa TV na TV zingine ziliwahi kufanya naye interview.
Okay. Okay.
Kuna namna ambavyo wanafeel baada ya kumpoteza mwanadada huyo. Lakini pia ukiachana na TV, wasanii, kuna baadhi ya wasanii ambao yani hawajafurahishwa kabisa na kile ambacho kimetokea kabisa.
Kwanza kweli, unajua kitu kingine ambacho ningependelea kwanza kuuliza kabla sijaukatiza kauli, sawa?
Yeah.
Hivi bimdada huyu alikuwa na ushawishi gani katika jamii? Kwa sababu unaona wingi wa vijana umeweza kujumuika kwenye msiba wake.
Kweli.
Sijui kama alikuwa na ushawishi gani, eza alikuwa amejihusisha na jambo gani, kwa sababu mimi kama vile sijafahamu fahamu vizuri.
Na mimi sijajua.
Kweli eh? Kwa sababu wingi wa wasanii wanaoishi hapa Marekani wamejiunga.
Na mimi sijajua. Itabidi tuwaulize
Aha.
waliomhoji, maana zaidi sana video zake zinatambaa sana.
Inabidi hata simu naweza nikampigia.
Yeah.
Una namba kaka Jambazi?
Kaka Jambazi ni namba yake. Lakini kwanza tumalize kwanza hili, alafu tutaenda na hilo lingine.
Okay, mpigie. Okay.
So kuna mwanadada bwana, ameingia kwenye mitandao ya kijamii kama unavyojua bana.
Okay. Okay.
Amezungumza mengi kuhusiana na kile ambacho wasanii wameamua kukifanya. Wameamua kuonyesha upendo kwa familia na zaidi kwa mwanadada huyu ambaye aliyekufa.
Okay.
Wameamua kutengeneza nyimbo kama vile ya kumuenzi, na kwenye hizo nyimbo lazima watazungumzia yale ambayo yale ambayo wao wanayajua kumhusu huyu mwanadada.
Ni lazima. Okay.
Lakini bwana, kuna mwanadada ambaye amezungumza na kudai kwamba kuna namna ambavyo hajafurahiwa na amedai kwamba ni makosa kama vile ni unafiki, kitu cha wasanii, yani kuamua kumwimbia mwanadada Mapendo nyimbo baada ya yeye kufa.
Yeah, okay.
Kwa nini wasingefanya hivyo wakati ambapo bado yupo hai? So mwanadada huyu amekuja kuwasema wasanii.
Bimdada wewe. Hau unaundaunda wewe.
Sio kwamba naunda, huo ni ukweli uliopo, na TV nyingi amezungumza hayo na amedai kwamba huyo ni unafiki.
Kweli? Kuna bimdada ambaye amepanda amezungumza hayo mambo. Okay.
Tafuta hiyo video hapo.
Okay, subiri basi kwanza tuangalie namna gani ya kutafuta hicho kitu.
Iplay tusikilize. Yeah.
Kwa muda usiofaa. Ni kana kwamba hatujui majira na nyakati zenye zinaendelea mbele mwa hii dunia.
Okay.
Nataka niongelee watunga manyimbo.
Watunga manyimbo, wakati unatungia mtu ambaye amekufa wimbo, unafikiri ile wimbo wako ataisikia ama unafikiri ile wimbo yako ina make sense? Wakati mwingine tunafanya vitu vyenye havi make sense. Tujifunze kupendana tukiwa wazima. Jifunze kunipenda nikiwa mzima. Nikisha kufa usikuye njoo uanze niambia ule dada nilikuwa nampendaka hata ijapokuwa wakati nilikuwa mzima ulikuwa haujawahi kuniambia kama unanipendaka. Hata kulike video yangu ilikuwa shida kwako, hata kucomment kwenye video yangu ilikuwa shida kwako. Lakini wakati umesikia nimekufa ndio unaanza kuleta maua. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kuweka picha yangu kwenye social media. Ijapokuwa wakati nilikuwa mzima vile vyote, hata kulike kwako video yangu ama posti zangu ilikuwa shida. Ndugu zangu wapendwa, tujifunze kupendana tukiwa wazima. Lakini nikisha kufa ndio nitoe wimbo, huwa hai make sense ndugu zangu. Hii ndio kweli. Hii ndio kweli. Najua kuna wale wengi ambao watapinga, lakini huu ndio ukweli. Ndugu zangu wapendwa, tujue namna ya kuishi na tupendane tukiwa wazima. Isikuwe sana nitakufa ndio uanze kuleta contribution zako, ijapokuwa
Yes, umesikia
Huyu mdada nimemsikia.
mambo mazito eh?
Ikiwa upande wangu ni kama vile hata wimbo huu ambao wanaenda kurekodi, nafikiri wimbo huu hautoenda tena sana.
Hautakuwa tena na
Hautakuwa na vibe ule uzito, kwa sababu tayari huyu mdada
sasa unasema hutakuwa na vibe. Mwimbo wa kuhusiana na kifo tena utasemaje ukuwe na vibe?
ya vibe, unajua vibe nini sasa? We vibe unaelewa nini maana ya vibe?
Vibe si lazima kuchangamka eh? Namna ya kuchangamka vitu kama hivyo.
Ya zipo nyimbo zinazochangamsha, hata kama ni nyimbo za kumwenzi mtu waga zinachangamsha.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo kwa sababu ni wimbo wa kumwenzi mtu ndio maana usichangamshe.
Usichangamshe, lazima uwe ni nyimbo ya kuweka emotion, unakuwa huzuni huzuni fulani, hata kama ulikuwa au, yani machozi yako yako mbali, lakini ukisikiliza nyimbo vile inakutoa machozi kweli.
Yeah. Okay. Kwani wewe mara ngapi ulienda msibani na ukatoka machozi?
Mimi sina uhakika, sina uhakika, maana machozi yaani unapoendelea kuwa mtu mzima ndo naona kama vile machozi nayo yanaendaga yanapotea potea mdogo mdogo, lakini machozi hayo yanakulenga pale ambapo mtu ambaye amfahamu zaidi anapokufa au mtu wa familia.
Unaona? Kweli. Okay, tuongelee swala hili. Huyu mama hapa ni huyu bimdada, kama ni bimama huyu ameongelea neno zito huyu.
Okay. Huyu ni mama, huyu ni mama, sio mbidada.
Huyu ni mama huyu, ha? Yeah. Huyu hapa ameongelea neno zito sana. Sawa? Hadi aseme hivi, unahisi kuna jambo lolote ambalo huyu bimdada ni kama vile alitakiwa kuandaliwa wimbo kabla hata hajafa? Kwa sababu anasema kipindi bado mtu yuko hai, sawa, haujamwimbia wimbo.
Haujamwimbia nyimbo.
Sasa sijui kama bimdada huyu hapa, iza bimama huyu alipendelea wimbo gani huyu dada alikuwa anatakiwa waweze kumwandalia bado ni mzima.
Okay.
Wimbo wa aina gani huyu? Eh?
Kama swali ambalo tulijiuliza mwanzoni, kwa nini tusiongelee mazuri ya mtu akiwa bado yupo hai?
Ndio.
Ukasema kwamba akifa, hata ukiongelea mazuri yake hatuweza kubadilika, hatuweza kufanya mabaya mabaya tena.
Okay. Okay.
Ya, lakini pia hata hii nalo ni neno hili.
Mhm.
Ukiangalia vizuri kabisa, kumwimbia mtu baada ya yeye kufa, hiyo nyimbo hatuisikiliza.
Okay. Okay.
Yale mazuri ambayo mumeyataja kwenye nyimbo hatuyasikiliza. Unajua mimi naweza nikawa hapa hivi nimekufanyia mengi mazuri, lakini hakuna hata siku moja umewahi kusema asante au umewahi kusema bwana, mimi nafurahia sana uwepo wako hasa katika maisha yangu.
Okay. Okay.
Hujawahi kuniambia hivyo. Kuna watu wengi wamewahi kufanyiwa mambo mengi mazuri, lakini hawajawahi kabisa kumappreciate mtu ambaye anawafanyia mazuri.
Okay.
Lakini sasa unapokuja kuniambia mazuri, unaandika mtandaoni eti bwana, huyu mtu alinifanyia hiki na hiki kizuri. Sasa na bure. Kwa sababu mimi tayari niseme nimeenda na hisia za kwamba hauna shukrani.
Okay.
Unaona? Hauna shukrani.
Okay, labda kwanza nami nikwambie kitu kimoja. Sawa? Hivi wewe haraka haraka si tunazungumzia kwanza mada ya umama.
Tupo huko huko, tupo huko huko.
Sawa? Tupo hapa.
Yeah, yeah.
Si mimi bado mzima? Sijafa au sio? Si wewe bado mzima? Hivi umeshafikiria kuniimbia wimbo?
Mimi sio msanii.
Eh?
Sasa mimi sio msanii. Labda sasa mimi, labda kwa sababu mimi ni mtu wa TV, kwa hiyo lazima nizungumzie Mazuri yako kwenye TV.
Yeah. Okay.
Yaani natumia kifaa ambacho nipo nacho kuzungumza yale mazuri yako.
Okay. Okay.
Unaona, yes.
Na kingine ningependelea tumpigie hata kwanza Kaka Jambazi.
Kaka Jambazi.
Una namba yake? Yeah.
Namba yake ninayo lakini ipo kwenye simu ambayo nimeweka kwenye chaji.
Ni bora sisi tukapata hicho kitu.
Hapo sawa. So au mtafuta hata kwenye Instagram, ujaribu kumpigia kwenye Instagram tuone.
Kaka Jambazi, Kaka Jambazi. Okay, anatumia jina la Kaka Jambazi.
Yeah. Sasa yani swali ni mambo gani ambayo mwanadada aliwahi kuyafanya akiwa hai hivi kwamba ni famous sana mpaka watu wakafikia hatua ya kusema kwamba tumuimbie nyimbo, au tu ni sijui nisemeje.
Okay. Okay. Okay.
Lakini msituelewe vibaya, tunajaribu kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho mwanadada alichokuwa kikisema kwamba ni unafiki watu kumwimbia mtu wimbo baada ya yeye kufa. Wakati alikuwa bado yupo hai, hakuna lolote ambalo aliwahi kulizungumzia kumuhusu. Ni unafiki. Yes. So Kaka Jambazi na Gapawa TV ndo watu ambao nimeona washawahi kumuhoji huyo mwanadada.
Sasa mimi Kaka Jambazi ni kama vile sipo naye friends hivi ndo namtafuta saa hii.
Watu wa Bowling Green.
Yeah. Yeah.
Hamna urafiki.
Eh? Unajua ni mwenyewe Insta, sawa?
Oh, yeah.
Insta, okay, Insta sasa hivi natumia Instagram mpya.
Okay.
Sawa, natumia Instagram mpya. Ya kwanza waliweza kufanya udukuzi, so yeah, wakapita nayo.
Wakabeba.
Kwa sasa hii hapa ndo nimewekea security nzuri. Sawa? Ya si kana kwamba watu wa Bowling Green hatupendani, hapana. Moja kati ya vitu vinavyounganisha watu wa Bowling Green.
Kuna fununu fununu nasikia sikia hapa. Bowling Green, Bowling Green, Kaka Jambazi na huyu hivi, wale wengine na hivi.
Amna. Sasa kitu kingine ambacho labda tunge sasa udo Kaka Jambazi, Kaka Jambazi, Kaka Jambazi. Okay, subiri Kaka Jambazi.
Alafu mtu akifa nasikia ule jamaa alikuwa mtu mzuri.
Alikuwa nini?
Alikuwa mtu mzuri sana, kijana mzuri, mpole.
Ya, subiri nitampata tu saa hii hapa ili atuambie vizuri. Sababu yeye sawa? Ya yeye ndo anashikilia sana ya mambo, anashikilia bomba sana udogo.
Yeah, sana. Nafanya kazi.
Sababu nimeona hata video zilizo trend ni video ambazo yeye amehusika kwa ajili ya kuweza kumfanyizia bimdada huyu kipindi.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ya, kwa hivyo inabidi tumtafute Kaka Jambazi. Kaka Jambazi, okay. Sijui kama atakuwa anaongea, subiri ni test kwanza. Dogo yupo hewani huyo. Pengine anaongea huyo. Ya, dogo. Dogo yupo. Pengine atakuwa bado anaongea, atapiga simu baadaye.
Haina shida.
Yeah.
Sasa mimi kitu ambacho mimi nasema ni kwamba kumwimbia mtu nyimbo kama ambavyo wakina Big Justin wamefanya na wenzake sio jambo mbaya.
Okay. Okay.
Lakini sasa tuangalie tumewahi kufanya nini akiwa bado yupo hai. Sio mpaka pale ambapo mtu anapokufa ndio uanze sasa kuandika maparagraph ndefu kumuelezea mazuri ya huyo mtu.
Okay. Okay.
Kwa nini tusifanye hivyo akiwa hai? Kwa sababu ya nini? Ukifanya kitu kama hicho akiwa hai, hata ukija kukifanya ameshakufa, bado watu wataelewa kwamba yes, yuko na point, yuko sahihi kufanya hiki alichokifanya hapa.
Okay, ni kwamba pengine labda sisi hili swala tunaweza tukaliona kama vile sisi ndo tumelianzisha. Sawa?
Sio sisi, sio
Ya, swala hili hatujalianzisha sisi la kuweza kumuongelea mtu mema baada ya kifo chake.
kweli.
Sawa? Ni swala ambalo waga lipo. Sawa? Na kama nilivyokuambia tokea awali, ni kwamba binadamu kama bado ni mzima, kweli unaweza ukawa na nafasi ya kumsifia, hatujakataa. Sawa?
Ndio.
Lakini utakapomsifia leo, kesho atapindua ngoma.
Hiyo haijalishi, lakini kizuri kwanza fanya hivyo.
Na pia tukiachana na hilo, sawa? Natumaini hata kipindi bado bimdada alikuwa bado akingaliki hai. Na hisi wapo watu ambao waliwahi kumuongelea mema.
Wapo.
Ya wapo. Ya.
Lakini Hii nyimbo hii ambayo inaandaliwa, waliwahi kuandaa nyimbo kwa ajili yake?
Yeah. Yeah, ni lazima sasa wimbo atakaweza kuandaliwa, ni lazima huu wimbo usikike na watu wengi, kwa sababu cha kwanza, sawa, tunaangalia bimdada alikufa kwenye mazingira gani.
Okay.
Sawa? Kwa nini unasikia? Kwa nini sasa taarifa ya msiba waga inatambaa sana? Tunaangalia alikufa kwenye mazingira gani, ugonjwa gani uliokuwa unamsumbua au za uliokuwa unamsibu, sawa?
Okay.
Unasikia?
Yep.
Tunaangalia sasa maisha yake bimdada kabla ya hajapatwa na mauti, sawa? Tunaangalia sasa maisha yake aliishije, sawa?
Okay.
Labda alikuwa ameshaolewa, haiza ameacha watoto, au alikuwa ameshachumbiwa, sawa? Tunaangalia hata kwenye niveau, kwenye kiwango chake cha masomo, sawa? Tunaangalia alikuwa kwenye level gani ya shule. Hayo yote ni mambo ambayo waga yanasababisha mtu baada ya msiba wake kuongelewa mambo mengi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa, nakupata.
Sawa? Lakini hakuna mtu ambaye anaweza akachukua nafasi kipindi bado wewe ni mzima, sawa? Bado wewe ni mzima, achukue nafasi ya kuanza kufuatilia maisha yako ili aanze kukuongelea mema kila siku kila siku. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Hata
Mimi wa kunisifia nisifie sasa hivi.
mimi ya kiupande
Nataka nijue wangapi ambao wana appreciate kile ambacho mimi nawafanyia.
ya watu ambao wanapongeza wanachokifanya ni wengi, sawa? Ila ninachokielewa mimi ni kwamba sio kila anayekufuatilia wewe ya kwamba wewe unamfahamu, na sio kila unayemfuatilia wewe ya kwamba yeye anakufahamu. Wapo wanakupongeza sehemu ambapo usipojulikana.
Okay.
Upo Marekani, lakini usishangae jina lako linapongezwa sana Australia, sawa?
Ndio.
Upo Nyarugusu, wapo watu ambao wapo Nyarugusu lakini majina yao yanapongezwa sana hapa Marekani. Na ndivyo binadamu tulivyo. Si kana kwamba waga tunaongelewa mema baada ya misiba yetu, baada ya tukishatoweka duniani ndio tunaongelewa mema. Hapana. Ukiwa mtenda mema, sawa, ukiwa mtenda mema utaongelewa mema yako kabla hata hujafa, kwa sababu malipo yote ni hapa hapa chini ya jua. Mbinguni hakuna malipo, kwa sababu mbinguni hakuna soko.
Hakuna soko.
Hakuna vituo, aidha hakuna sehemu za kuweza kusherehekea huko.
Kwa hiyo huyo mwanadada yupo sahihi ama yupo sahihi?
Bimdada huyu hapa pengine kiupande wangu labda atakuwa amemeza ndoano ya imani.
Unajua
Bimdada huyu pengine atakuwa amemeza ndoano ya imani. Sijamuongelea vibaya, ila nasema ukweli na sawa, nasema ukweli.
ndio, nakuelewa.
Bimdada huyu hapa hata na yeye pia ana mema yake anayoyafanya. Sawa? Kwa hivyo yeye kama ana mema ambayo anayafanya, haiza kuna majirani wake, marafiki zake, sawa, ndugu zake wanafanya mema. Je, ameshawahi kuchukua nafasi ya kuweza kuwaambia mema wanayoyafanya kwa ajili yake? Sawa? Haya ni mambo ambayo tumeyakuta, tunaishi nayo na tutayaacha. Kwa sababu hata Yesu, nakumbuka, unajua hata Yesu mwenyewe aliongelewa mema sana baada ya kifo chake.
Yeah.
Eh? Sasa bimdada huyo kipindi Yesu sawa, Yesu anaongelewa hayo mema baada ya kifo chake. Bimdada huyo alikuwepo wapi?
Ndio hapo sasa.
Mambo mengine yakiwa juu ya uwezo wetu, sawa, tuyaache.
Sio vibaya kuyazungumzia, sio vibaya.
Sawa, kuyazungumzia. Sasa ya ukizungumzia wewe ukiona kwamba umeanzisha mada ambayo unajua wazi ya kwamba mada hii haitokupa jibu, ni bora ukaiacha.
Tunachemsha ubongo. Okay.
Sawa?
Lakini unajua muda mwingine kuanzisha mada ni kitu kizuri kwa sababu ya nini? Unaweza ukawa na swali la kitu, unaweza ukawa unajiuliza kitu, lakini kutokana na maoni ya watu wengine, labda hicho kitu ambacho unajiuliza kisikupe jibu sahihi, kwa sababu unatumia ubongo mmoja.
Okay. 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 Yeah.
Lakini ukisikia maoni ya watu wengine inakusaidia kukupa jibu sahihi. Sasa wewe ni wewe, sasa uamue.
Okay.
Kadiri watu wanavyozungumza kila ambacho wewe umekianzisha, yupi ambayo wewe umeona maoni yake hapo sahihi?
Okay.
Yaani wewe unachagua sasa. Naenda na mawazo ya nani? Haijalishi anasema uongo ama ukweli.
Kwanza tukiachana kwanza na hii mada. Tukiachana na mada ya bimdada, tujue kwanza ni waimbaji wangapi ambao waliweza kuungana kwa ajili ya kwenda studio kwa ajili ya kurekodi wimbo wa kumuenzi huyu dada.
Hapo kwa waimbaji, mimi mtu ambaye namfahamu tu ni Bin Justin. Ndio mtu ambaye mimi namfahamu.
Unamfahamu Bin Justin?
Bin Justin, lakini wengine bado kabisa hawajakuja kichwani.
Okay. Mhm.
Naona kupo wengi wengi hapo wapo, lakini Bin Justin ndo najua zaidi.
Okay, Bin Justin ndo nayemfahamu.
Ili tuwajue, labda tuingie kwenye Gapawa TV, kwenye peji yao ya Instagram, na imani wanaweza watagi majina yao ya watu ambao walishiriki kwenye hiyo nyimbo.
Ya na hebu sikia kidogo. Sawa? Tupate kidogo wimbo wao unashukaje wimbo, si ndio hivyo?
Okay.
Tusikie kidogo wimbo huu hapa. Sawa? Tusikie kidogo wimbo huu.
Nenda salama, nenda salama, nenda salama, mpendwa.
Hivi watu wanashangaa kivipi umetuacha? Hivi moyo naumia, alafu nalia, watu wanashangaa. Malenga manga untemae, nalela manga na ochwae, nalela manga na ochwae.
Tunakulilia ila twajua huwezi kurudi. Safari ya kifo
Nyimbo inagusa kweli kweli.
Ya wimbo umegusa huu.
hatuwezi kukufuru, nasi twakuombea kwa Mungu akuepushe na adhabu ya kaburini.
Ya ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, siku ya leo tena tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuleta kipindi hichi ambacho kimetupendeza kuweza kudiskasi kuhusiana na kifo cha bimdada wetu Mapendo ambaye ametuacha kwenye jimbo la Georgia.
Georgia, yes.
Sawa, ametuacha kwenye jimbo la Georgia. Na pia kuna mama fulani ameweza kuongelea kuhusiana na hawa waimbaji ambao wameweza kujikusanya kwa ajili ya kuweza kuandaa wimbo wa kumuenzi dada Mapendo. Lakini bimdada huyu hapa, iza mama huyu hapa ameweza kuongelea swala kusema kwamba kwa nini watu tunakuwa na upendo wa kinafiki. Sawa, amesema tunakuwa na upendo wa kinafiki kwenda studio kwa ajili ya kuongelea, aidha kwa ajili ya kumwimbia mtu ambaye tulishindwa kumsifia bado ni mzima, lakini baada ya kuweza kutoweka, baada ya kuweza kupatwa na umauti, tunaanza kuandika rekodi zingine ambazo labda hatukuwahi kumwambia bado ni mzima. Kuna faida gani sasa? Swali letu ni kwamba kuna faida gani kuweza kumsifia binadamu akiwa ni mzima, na kuna faida gani kumsifia binadamu baada ya kutoweka, aidha baada ya kupatwa na umauti? Hii hapa ni BG Online TV. Endelea kutufuatilia kwenye kipindi hichi cha kumuenzi dada Mapendo, bila kusahau kwamba Ijumamosi hii ndiyo dada Mapendo mwili wake utaenda kuwekwa malaloni.
Nenda salama, nenda salama, dada yetu, tutakukumbuka.
Yesu Kristo, umeondoka, umetuacha dada we. Umeondoka, umetuacha dada we. Ulale salama. Pumzika dada.
Oya, naona waimbaji wetu wanajitahidi kwa namna hii, vijana wetu wanajitahidi sana.
Sana. Sana. Mimi labda kitu ambacho nijiulize, najiuliza
Sogelea mic.
mimi labda kitu ambacho napaswa nijiulize sasa hivi au niwaulize, sio nijiulize, niwaulize wao.
Okay. Okay. Okay.
Ni kitu gani ambacho kinawafanya wasanii wa USA wasifanye ngoma pamoja kama All Stars kama hivyo ambavyo wamefanya hapo?
Okay. Okay. Okay, kitu ambacho labda naweza nikazungumzia mimi, sawa? Licha siujui sana mziki, lakini naelewa masuala ya sanaa.
Yes.
Kwa sababu before mimi niliwahi kusomea sanaa, mimi ni mwigizaji kidogo na knowledge kidogo ya sanaa.
Naam. Hapo sawa.
Naelewa ni kwamba unajua kipindi cha analogi, sawa, kipindi cha zamani mziki uliwekwa kama burudani. Lakini kipindi cha sasa mziki umewekwa kama biashara.
Okay.
Sasa sijui kama ninaweza nikakuuliza swali hili, sawa? Ni furaha gani utakayoipata wewe kuja kuungana na mtu mwingine kwenye business ambayo faida yako anatakiwa kujua mtu mwingine?
Ni furaha kubwa, ni furaha kubwa.
Faida yako
Faida ambayo nitaipata.
faida yako wewe, yani faida yako wewe inakuwa sio ya kwako binafsi, kwa sababu mziki kwa sasa ni biashara.
Okay.
Sawa, mziki kwa sasa ni biashara.
Nimekuelewa, ndio nimekupata sasa.
Na kama mziki ni biashara, inabidi kila mtu aweze kupambania nyota yake ili aweze kutoboa. Na isitoshe tena, hawawezi wakaungana. Kwa sababu gani? Wakiungana ule uzito wa mziki haupo.
Leo hii huu mzito, tuseme huu uzito wa wimbo huu tumeupata kwa sababu ni msiba. Sawa?
Alafu tena ameimba kwa hisia kubwa sana.
Aha, wameimba kwa hisia kubwa. Na endapo sasa kila siku tutaendelea kuwasikiliza kiasi hichi, sawa?
Itakuwa poa sana.
Ah, poa sana. Yeah.
Hawajawahi kuimba All Stars, so labda washawahi kuimba lakini sina uhakika kama hiyo nyimbo ipo.
Mhm.
Yeah. Niliona wasanii wa kambini ni jambo la kawaida. Unaweza ukasikia kwamba wana ugomvi, lakini inapohusu nyimbo ya wao kuimba kwa pamoja, wanaimba wote kabisa.
Okay.
Na mpaka unajiuliza hao watu kweli wana ugomvi?
Mhm.
Yaani kwenye mambo mengine ugomvi upo kwenye mziki, lakini inapohusu jambo la kuungana kwa pamoja, kusifia kitu fulani, wanakifanya kwa pamoja. Hata hizi show za kambini, si unaziona?
Mhm.
Wanaandaa show nini, watu wanaburudika kuona show live hivi.
Yeah.
Kitu ambacho mimi pia huwaga nakitamani sana kwa wasanii wetu wa USA hapa.
Okay.
Siku moja nisikie kwamba bwana, All Stars kuna show ya wasanii hapa USA imepangwa sehemu fulani. Lazima kila mtu atapenda kwenda kwa sababu kuna msanii ambaye anampenda yupo pale.
Okay. Unajua labda hiyo itakuwa mada nyingine hiyo, kwa sababu hapa kuna mada ya siku nyingine ambayo kuna mada ambayo napendelea tuiongelee, lakini tusiichanganye kwanza kwenye mada hii, kwa sababu tupo kwenye kipindi cha kumwenzi dada yetu Mapendo.
Ya siku tofauti. Kweli kabisa. Ndio.
Sawa? Ya, tunamwenzi dada yetu Mapendo. Ni dada ambaye kiupendo wetu nahisi ya kwamba alikuwa na mshikamano mkubwa sana na marafiki. Sawa?
Inaonekana hivyo.
Ya, inaonekana hivyo kwa sababu sio jambo la kawaida. Sawa? Wengi wamekufa hapa Marekani.
Na hawajawahi kuimbiwa wimbo.
Lakini hili hapa mimi sijawahi kuliona hili. Sawa? Alafu tena wimbo unagusa huu.
Sana. Sana.
Unaona? Wimbo unagusa huu.
Bwana, mimi niseme tu yalikuwa ni hayo ndugu zetu. Hii ni BG Online TV. Nafikiri lile swali letu lile mlifanyie kazi.
Ya swali gani hilo?
Lile swali ambalo niliwauliza lazima walifanyie kazi.
Ya, okay. Swali tulilonalo ni kwamba ni faida gani? Sawa? Ni faida gani iliyopo? Sawa? Ni faida gani iliyopo kumsifia binadamu bado ni mzima na kumsifia binadamu baada ya kupatwa na umauti? Hii ni BG Online TV. Tumekuachia swali hilo ili uweze kutujibu. Jibu lako litaendelea kutupatia sisi nguvu ya kujua lipi ambalo jamii wanafeli.